Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Issa Azam. As you see, Issa Azam yuko hapa baada ya kutokea nchini China kama sehemu ambayo alikuwa anafanya biashara zake ama kazi yake sasa hivi huko, lakini pia maisha yake kwa ujumla yapo huko. Tuko na Issa Azam. Issa, mambo vipi? Mzima?
Mimi bana nashukuru Mungu.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Harakati za maisha zinasemaje?
Harakati za maisha ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Niambie.
Naam.
Mara yako ya kwanza kwenda nchini China ilikuwaje?
Ilikuwa ni 2015 14.
Okay.
Yeah.
This is the second time.
Naam.
Na umeenda kule kwa mara ya pili kama mfanyabiashara kama...
Nilikuwa mara ya kwanza ni mfanya biashara.
Okay.
Baada ya hapo mfanya biashara, kampuni ya Toshikago ikawa na mchango wangu mkubwa naofanya kwa kufanya biashara, na hapo nikaajiriwa kabisa. Kwa mimi ni mwajiri, marketing manager, balozi wa kampuni ya Toshikago China, sio mpiga makelele.
Ni China.
Uelewe hilo.
Kwenye upiga kelele imekujaje tena hiyo?
Na nilikuwa naumia sana nikiwa natembea aidha na rafiki zangu au mpenzi wangu, unafika sehemu unatambulishwa, huyu ndio Issa Azam. Ni nani? Huwa anapost Instagram. Anaposti nini? Ni nani sasa? Kwa sababu kukutana mimi ni Issa Azam marketing manager. Yaani huyu ni Issa Azam marketing manager wa Toshikago.
Wote Chicago.
Yaani ina maana. Kwa hiyo mwaka huu mpya, wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unapambana, tujue ni nani. Sio eti tunaona followers wengi. Oh, sio niko TikTok. Oh, sio ni nani? Una shughuli gani? Tunakujuaje? Maisha yako yakoje? Unafanya nini? Usiongope watu. Upata bahati ya kuwa na followers wengi, ishi real, wasaidie watu, pambana na watu. Iko hivyo.
Sawa sawa. Na kwa mara ya kwanza tumekuona ukiwa nchini China ukiwa unatangaza matangazo tofauti tofauti haswa ya biashara. Kuna baadhi ya vitu kwa unavizungumza kwa unaambia watu msio mnawadanganya. Bidhaa za huku zinavyouzwa na huku ni tofauti. Agiza na Toshikago na nini. Unahisi hawa wafanyabiashara wanafanya kwa ajili ya kupata faida ama kuumiza wale wafanyabiashara wa Tanzania, kwa sababu asilimia kubwa watu wanachukua kutoka kwa watu ambao wamechukua kutokea nchini China?
Kununua bidhaa moja China ni bora ukanunue bidhaa tatu Kariakoo.
Okay.
Kwa sababu mfano t-shirt kama nilovaa hii t-shirt, nimenunua RMB 100 t-shirt yangu. RMB 100 ni sasa na 35,000 ya kibongo.
Okay.
Sasa hapa ningenunua t-shirt ngapi? Material haya, kwa sababu nilikuwa niko China, inabidi ninunue ili nivae. Na ndio maana watu wengine nawaambia, nawashauri, 99% wanaoagiza, niagize ni matapeli. 1% ndio waaminifu. 1% ndio waaminifu. Hadi umpate ni issue na yuko busy. Sawa, na hana makelele. Na watu wengi ambao wanaouza biashara anaga makelele. Na ndio maana muogope sana mfanya biashara anayeanza kidogo kidogo, muogope sana. Na muogope sana mtu ambaye anayejenga kidogo kidogo. Hanaga nyumba ya miezi 9. Hakunaga. Sio mimba hiyo. Sawa, tusiongopeane hapo. Na vijana ambao mnaopambana, usiongopewe na mtu aitwa Instagram. Watu wanakodi magari, wanakodi nyumba, wanakodi nguo, wanakodi maeneo. Usiongopewe kwamba eti nje kuna maisha. Mimi simerudi hapa. Niko vile vile. Hela yangu ni ile ile, maisha yangu yale yale, niko vile vile. Usiongopewe, nataka nende China. Ndugu yangu, hapa ni zaidi ya China, hapa ni zaidi ya nchi yote. Sababu hapa ni kwenu, kuna fursa. Hapa ulipii hoteli, hapa ulipii permit, si kodi, si za sijui za visa, ulipii chochote hapo. Unakaa tu free. Kwa ukikaa hapo ukiwa na kitimamu unafanya pata hela. Ukiwa na kitimamu hapo naona watu wanakuelewa. Na ukiwa hapa tuambie wewe ni nani. Usisishi tu kwamba mimi fulani, niko TikTok, nafanya nini, followers wengi. Ni nani? Kwa sasa hivi nahitaji mtu yote ambaye anasikia hii interview yangu sasa hivi atuambie yeye anakwenda kuwa nani.
Okay.
Mimi
Issa hapo hapo nataka niongezee kitu. Umezungumzia swala la watu kutaka kwenda China ama kuishi China. Nataka utuambie maisha ya China na ya Tanzania yana utofauti gani kwa upande wako wewe?
ni mkubwa sana. Tofauti wa China, watu hawana muda wa kupoteza kwenye mtandao. China watu hawana habari na WhatsApp, Mchina hana habari na Instagram, Mchina hana habari sio na Snapchat, Mchina hana muda wa kupoteza muda. Mchina hana habari na Arsenal wala Manchester. Lakini hapa unakuta mtu kamfollow Juma Lokole. Huyu Juma Lokole.
Juma ni nani?
Mtangazaji wa
Mi ya hiyo mfanyakazi unaweza kujua. Yaani kwa Instagram ni nani? Anakuombea gani?
Lakini watu wamemfollow.
Si mtu amfollow su nani, su udaku su nani? Si mtu anunua su mpaka nani su anunua su nini eti nani? Mfollow mtu ambaye anakupa vitu, anakupa faida ili wewe utoke hapa uende sehemu nyingine.
Sawa sawa, nataka nikuongezee hapo pia. Tunatamani tupate udadavuzi kuhusiana na lile tukio ambalo lilitokea pale. Watu walikuja ndani kwako wakagonga mlango, kama walikuvamia walitaka kukupiga. What happening there? Kipi ambacho kilitokea rasmi?
Ukiwa unakwenda kuwasaidia wafanyabiashara, ni maana yake unakwenda kuchukua vita. Ukiwa unakwenda kuwasanua watu, mtu aliambiwa huwezi kuja China mpaka uwe na milioni 50. Leo mimi nakwambia njoo China, mtaji ni wowote, mimi nitakupokea bure. Maana yake nakwenda kuchukua vita ya watu. Maisha yangu ndakuatia rehani. Naenda kutishwa. Ndio maana hata watoto wangu, familia yangu nahisi niwahamishe hata kijijini kwa ajili ya usalama wao. Inakuwa sina amani. Nimerudi hapa Afrika Tanzania kwa sababu tu ya wanangu na familia yangu na ni nchi yangu. Nitafanyaje? Lakini kwa usalama wangu ni mdogo. Na ndio maana nao nikitoka hapo naelekea kununua, wajua wanasema ukiwa unajua kabisa nitaka kununua sanda yangu. Nanunua sanda inakaa pale ili watu wasipigwe. Msiba wangu utakuwa hauna mchango wowote. Kwa sababu tayari nishanunua sanda yangu na kila kitu, kwa sababu utakuwa hauna mchango wowote, hakuna. Kwa hiyo watu nawaambia kwamba ukitaka kuja China hakikisha umeitumia kampuni ya Tosh Cargo ikusaidie kusafiri, ikusaidie masoko, ikusaidie kupokelewa na inakupa uzoefu bila gharama yoyote. Lakini namba zangu za simu ziko pale juu kwa Insta yangu. Namba ya WhatsApp ya China, namba ya WhatsApp ya Tanzania ya Tigo. Ni cheki, lakini usiongee maneno mengi sana, siwezi kukujibu. Nitumie audio point tu. Mimi fulani nauza hichi na hichi, mimi fulani tarehe nitasafiri sasa utanipokea, mimi fulani naishi na hapa, nitakusaidia. Ukianza mambo poa, sijibu. Andajibu ngapi hiyo? Hai. Hai hai hai. Najibu ngapi?
Okay, Issa, tuzungumzie hiki hapa. Au sio? Mmekuwa mkifanya kazi vizuri, au sio, kuziwakilisha hizi kampuni ambazo zinatoa mizigo China kuja huku Bongo, au sio? Na watu wa design yako mko wengi sana, na kuna washikaji wengi sana pia walikuwa huko China, walikuwa wanafanya kazi kwa namna ambavyo wao walikuwa wanafanya kazi, au sio?
Watu gani design yangu?
Malalamiko
Baba Levo
Watu gani wewe huwaona ndio jamii watu wa simu hapa na wa nini?
nao walikuja China nao.
Nisikilize. Mimi ndo akoni wao. Mimi ndo akoni wao. Na post go down za China 2017 wenyewe mjini hawapo. Na post biashara na masoko 2019 wenyewe mjini hawapo. Na post biashara za China kuambia watu 2023 wenyewe mjini hawapo. Kwa sasa mimi niwaambie vizuri, hawa watu ni makampuni, waangalie. Unaweza kumuita mtu kama balozi ndio akakuua kabisa. Kuweni makini na watu ambao mnawaita kuwa mabalozi. Je, hapo wako sawa?
Issa, kwa unajiona wewe kwamba ni bora, lakini Baba Levo, Mwijaku, Doto ni wewe, wewe ni bora kuliko wao. Tupe ubora wako wewe.
Kwa sababu huwezi kwenda China, sawa, alafu wigi China lile refu ambalo linaishi hapa linauzwa bei halali kabisa, nawatajia, linauzwa RMB 3500. Ukiipiga kibongo bongo,
Calculation kabisa.
kwa sababu na hii naongea kwa watu ambao wanajua, RMB 3500 mara 380 bei gani? 1,330,000. Unasema hii inauzwa bei rahisi elfu ngapi? Sasa mtu aliyokuambia sana amini. Sawa? Ni wewe. Kwa unakwenda kumua muuza nywele, unakwenda kumua mlipa kodi Tanzania. Unaenda kukumua mtu ambaye ameajiri watu dukani 6 mpaka 7 kwa uchizi wako. Kisa kampuni fulani imekuleta. Ndio maana nasema hawa ni wewe, usitumii wewe. Kwa sababu kwenye brand ya marketing kuna aina tatu. Kuna marketing ya makelele. Alafu kuna marketing ya uuze brand yako. Alafu kuna marketing ukuze brand. Je, uko upande gani? Unakuza brand au uko kwenye makelele au unauza brand? Kwa maana nakwambia si huyu Doto, si huyu Mwijaku, bali wote ni wewe. Hawajielewi kwa sababu kama nyinyi mmeaminiwa, wasaidieni watu.
Makampuni yamewaamini.
Badilikeni. Hususan mimi hapa. Mimi nilipoingia, nisikize. Mimi nilipoingia China, Nikaachana na Simba na Yanga na Diamond. Kwa sababu gani? Haya mambo yana upande. Haya mambo yana vita. Haya mambo yana chuki. Na mimi nasaidia watu. Mimi ni balozi wa Tanzania sasa hivi wote. Mimi ni mtu wa watu kwa watu wote. Ukija China, uwe dini yoyote, uwe una hela yoyote, uwe mrefu mfupi, kika ni Mtanzania tu mimi nakusaidia. Na nimesaidia watu wengi sana. Lakini kuna makampuni yako hapa yanasema nunua fomu $200 kujiunga kwenye fomu. Baada ya hapo nunua tiketi $500. Baada ya hapo kama una hela yako yoyote itie kwenye akaunti yetu, tutakupia kule. Watu 1000 wamepigwa hela hapa. Alafu ndani kuna watu, ndani kuna wake wa watu wa serikalini.
Aibu hiyo.
We, sasa hawa ambao waume zao ndio wako serikalini ndio wakasafirishwa.
Okay.
Hawa ambao hawana nguvu kama mimi.
Ndo kaachwa.
Na ndio maana nikiongea mimi nalia. Kwa sababu wale ni mama zangu, dada zangu, ndugu zangu, unawapigia jela nyingi. Afu live.